Tutakuzuru sasa hivi. Tuambie umetoka wapi?
Utakao utambua unaongea na wanaume hapa, au sio?
Alafu Usitufanye sisi tukaonekana wabaya.
wewe unaulizwa.
Upo katika utawala wetu. Umetumwa? Eh?
Ude mjao kweli rafiki yangu.
Nyanyuka. Nyanyuka kwanza. Nyanyuka. Oa, mtolee zuna mwanangu. Toa zuna mwanangu.
Simama wewe.
Nyanyuka. Ah, tuambie umetoka wapi? Oa, au tukutolee zuna nini mwanangu? Tuambie unaitwa nani? Umetumwa na nani?
Huyu hamna kuongea naye, unaongea naye jamaa mbili mjomba.
Oa. Oa.
Oh, ude mjao kweli mwanangu, ning'ata ujue.
Bwana, cheki hata mimi mwenyewe mwanangu kanipiga jino mwanangu.
Oa, dharau hizi mwanangu.
Sema nini, achana naye mwanangu. Yule atakuwa ametumwa mwanangu, si unajua? Wametumwa hawa.
Baridi kidogo kisha kwa naomba maskani.
Ah,
mwanangu.
Dada, usiogope. Mimi sina nia mbaya na wewe. Nimeamua kukusaidia tu baada ya kukuta kwenye mazingira asiyotatanisha ukiwa umedondoka.
Hivi wewe mwanamke, unataka niongeaje mradi nieleweke? Au nitumie makali au si ndio? Maana nimeongea kwa mdomo hutaki kunielewa. Nishakwambia kaa mbali na swala la kiberiti. Yule ni mdogo wangu mimi. Wewe kama nani? Eh? Wewe si mwanamke tu muolewa humu ndani. Eh? Kwani unalibeba kama jambo linakuhusu? Kwa hiyo maanake maamuzi ninachukua mimi sipo sahihi, si ndio? Wewe ndio unajiona upo sahihi. Kwa ujinga ulioniletea, eh? Mimi namsomesha kwa gharama, afu unaletea ujauzito. Wewe unalishikia, unachukulia rahisi, si ndio? Unachukulia rahisi tu. Sasa sikiza nikwambie, sitaki kugombana na wewe. Baki kwenye ndoa yako. Simama kwenye ndoa yako. Swala la mimi na mdogo wangu tuachie sisi wenyewe. Si umeelewa vizuri?
Utachagua haya mawili, ubaki kwenye ndoa yako au uende ukamfuate Kiberiti. Na mimi nasemaje? Siondoki na hapa umziki ndo kwanza umeanza, mpaka nihakikishe Kiberiti amerudi katika nyumba hii. Unajifanya mkali, simba mwenyewe mkali na amezaa.
Samahani dada, nataka tufahamiane. Mimi naona Afrika au Sikasini kama jina lako.
Mimi naitwa Kiberiti.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba ni kitu gani kimekusibu. Mara ya kwanza nimekukuta kule kwenye ule mgahawa, si ndio? Nikakulipia chakula, sawa. Mara ya pili nikakufuata, nikakuuliza, ukanijibu Vibaya. Mara ya tatu nimekukuta umedondoka njiani. Nataka kujua shida ni nini.
Kakangu, mimi kiukweli kabisa nina matatizo. Mimi nilitoka kwetu Mbeya, nilikuja huku kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Sasa ambapo nilifikia pale nilipokuwa nafanya hizo kazi za ndani, bosi niligombana naye akanifukuza na bila hata kunipa kitu chochote. Ndio maana nikaanza maisha ya kutangatanga mtaani. Ulivyonikuta pale mgawani, nilikuwa naomba chakula, nilikuwa sijala na siku 3 sijala. Ndio maana nilikuwa vile. Na hiyo siku ambayo unasema ulinikuta nimezimia, usiku nilikuwa nimelala, nakuta kaka wamekaa, wapo wengi, afu wanavuta sigara. Sasa wakawa wanataka kunibaka, nikaamua kukimbia. Nilivyokimbia nikafika mbele, nikaona kama pumzi inakata, na hatimaye nikadondoka chini, ndio kanikuta katika mazingira yale.
Okay, sawa. Sasa ulikuwa unataka nikusaidieje?
Mimi nilikuwa naomba unisaidie nauli tu nirudi nyumbani.
Sawa, ila kwa sasa hapa pesa sina. Hebu subiri nikizitafuta, nikizipata nitakusaidia nauli ili uweze kurudi nyumbani. Si umenielewa? Sawa.
Basi sawa. Asante sana kaka.
Hey, yes, hello. Poa, mzima wewe? Hamna, yani nimekaa hapa huwezi amini, sijielewi, sijitambui, ninaona kama mambo yanaenda nyuma mbele. Yaani ni Makoba. Hey. Yaani mundani amegeuka mbogo. Sijui unajua mbogo? Yaani ni mbogo, akiingia kelele, akitoka kelele, akiingia kelele, akitoka kelele. Yaani paka anachanganyikiwa. Kuna la zaidi ni hilo hilo la kiberiti, na mfosi amrudishe hataki kumrudisha. No? Ehe. Lengo la kukupigia simu, yani nataka unisaidie mimi kumpata Kiberiti, tumrudishe hapa nyumbani. Yaani atajua mwenyewe, akubali, alie, achekelee, afanye nini, chochote atakachoamua kufanya afanye. Ila mimi nataka Kiberiti arudi hapa nyumbani. Nimemlea Kiberiti kwa uchungu, unajua eh? Ehe. Tukimpata mimi nitajua cha kufanya. Wewe achana na yeye, unamuogopea nini? Hatojua chochote, Makoba hajui chochote. Yaani mimi ndo nasimamia hiyo kazi. Haya poa. Haya baadaye.
Nimesikia wote wakati unazungumza. Hivyo wewe mwanamke, hivyo ni mtu gani usioeleweka? Au unataka niongee lugha gani mradi nieleweke? Maana Kiswahili sieleweki. Mara ngapi nimekupigia marufuku? Achana na masuala ya kiberiti. Kwa hiyo wewe ndio unaumia sana kuliko mimi kaka yake, si ndio? Au unafurahia jinsi alivyonivua nguo na kuniacha jiji ya Kariakoo uchi wa mnyama, watu wakiwa wananitazama? Unafurahia, si ndio? Na wewe mmoja hapo umeungana, si ndio? Unajua gharama ngapi napoteza kwa ajili ya kumsomesha yule binti mpaka analetea ujauzito humu ndani. Kwa hiyo nilichokiamua kipo sahihi. Kila ninachokwambia unataka kupinga. Nilikwambia achana na swala la kiberiti, lakini bado unaendelea unanipinga. Sasa nakwambia hivi, dawa yako iko jikoni. Sio, umeendelewa vizuri? Kama unaona sipo sahihi, Basi chagua moja, kubaki kwenye ndoa yako au kumfuata Kiberiti.
Nyinyi huyu mimi nahisi ana mapepo huyu. Huyu amechanganyikiwa huyu. Hivi vitu kama vile za kufanya mtu mwenye akili zake timamu kweli? Mtu mdogo wako. Afu ni huyu atakuwa nimtafutie mchungaji aombewe, huyu ana mapepo. Subiri tu nimtafutie mchungaji.
Mke wangu, tumeshaongea mambo mengi sana, tumezungumza mambo mengi sana, nimesha kuelekeza kila kitu, lakini wewe naona umekuwa mtu wa kukumbushia kumbushia makosa yangu tu. Yaani unapenda kurudia rudia mambo. Tulishaongea masuala ya yule binti, achana nayo, lakini wewe bado nakumbushia kitu kidogo tu, umekumbushia kitu kidogo, umekumbushia. Umepoteza kabisa furaha. Nikiangalia macho yako hayana furaha, sura yako haina furaha kwa sababu ya yule mtu alishaondoka kwenye maya yako. Tengeneza furaha basi upya. Kwa nini kila mara unarudia makosa ya yule, makosa ya yule, makosa ya yule, makosa yangu? Nini shida eh? Embu angalia, huu ni muda wewe kufurahi kwa sababu yule mtu hayupo hapa. Mimi nashangaa sana yale mambo nilishakwambia, sisi kama binadamu yanatokea eh? Nimepitiwa bahati mbaya tu, shetani alinipitia ikawa hivyo eh? Lakini wewe nikikuelekeza huelewi.
Na hiyo furaha unayoizungumzia furaha ipi? Wewe unataka mimi nipate furaha? Unataka mimi nipate furaha? Si wewe ndio uliovunja hii furaha ya humu ndani. Afu saizi eti shetani alinipitia. Huyo shetani anakupitia kwenye mambo haya tu. Mbona akupitii shetani wewe kama usivae nguo utembee uchi? Mbona shetani akupitii hivyo na unakumbuka unavaa nguo zako tu vizuri na unatoka vizuri. Na mimi je, shetani akinipitia utaelewa na utafurahi? Shetani akinipitia mimi sasa, wewe utafurahi? Au huyo shetani yuko kwako tu, sisi wengine hawezi kutufikia. Yaani nakwambiaje, yule mwanamke nitamfuatilia, nitamfuatilia mpaka huyo mtoto wake atakayezaa. Yaani nitamfuatilia mpaka mwisho wake. Na ole wako nikuone unamfuatilia au unamfuata au unafanya chochote. Yaani ole wako, nakwambia kabisa. Hii nyumba utaiona pala moto. Yaani hivi nyinyi wanaume mkoje? Mume wangu, tumeishi miaka yote shida, dhiki. Leo tumepata kakibanda, angalau tukae na sisi tufurahi, tuenjoy, tupate vitoto vyetu tuenjoy navyo eh? Wewe sasa baba ndio umeenda kutafuta hayo majaka ya moyo, umekuja kuniingizia ndani, umeona mimi hapa nitafurahi sana. Sasa hivi tunauliza furaha utapata lini? Furaha nitapata lini? Wewe umetaka mimi nipate furaha? Umetaka mimi nipate furaha na kuuliza? Umetaka?
Wewe sasa ni ugomvi ambao unataka kuanzisha wewe, ugomvi kabisa wa live, tena sio wa bahati mbaya. Tunapoongea jambo liishe. Kwa nini unapenda kufatafata mambo eh? Kwa hiyo ninavyokuambia shetani amenipitia bahati mbaya.
We bwana we, tusiumizane vichwa tena, usinitafute la rohoni na yule.
Sasa mke wangu, unavyoongea kwamba shetani akikupitia wewe, kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba unataka kulipiza au unataka kulipiza?
Hey. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu sisi mchungu unauma ule. Kufanya mfanye nyie tu, sisi hapa eti unataka kulipiza. Ndio nimekuuliza swali, kama shetani angenipitia mimi wewe ungetulia? Ungenikuta mimi nafanya vile wewe ungetulia? Kwa hiyo yani, kwanza unachonishangaza bwana wewe, mwanamke uniletee ndani. Alafu unaambia shetani kakupitia. Mbaya zaidi ana mimba hiyo, nakuamini vipi? We bwana, wewe mume wangu nakuheshimu, tena nakuheshimu sana, lakini naona hiyo heshima watakaivunjike na itawezekana. Tumehangaika miaka yote hatuna chochote cha maana. Leo tumepata hiki kibanda, tukae tupumzike na vitoto vyetu. Wewe ndio unakuja kunianzishia eka eka, kutaka kukimbizana hivyo. Wanaume kweli jamani, pata pesa tukujue tabia yako. Hapo hela za hivyo una, yani umepata kile kisekunde tu Wewe tena ndio unataka dunia nzima uibebe kichwani. Mume wangu jamani.
Nimezichoka sasa hizo kelele zako hapa.
Sasa hujazichoka, ndo kwanza zinaanza.
Nikiamka kelele, nikirudi kelele.
Utatangatanga sana tu malaya mkubwa wewe. Yaani hapo bado. Mtoto mdogo kuhangaika na mibaba mijitu mizima. Tena waumeza watu. Hivi una hata haya wewe? Yaani hapo bado utahangaika wewe na hii dunia mpaka ujute. Haya. Sasa hivi una wapi tena pa kwenda? Hujapata bwana mwingine? Eh? Yaani utazurura, utahangaika, cheki ulivyopauka kwanza. Lo, mjalaana wewe. Yaani na hizi laana ambazo nimekupatia kutoka ndani ya ile nyumba yangu, utatembea nazo na bado kila siku itwayo leo na kulaani mbwa wewe. Mtoto mdogo una haya, kazi umalaya tu. Ndio unaona iko ndo kitu cha maana. Hivi saizi ungekuwa shule huko kwenu unasoma, ungekaa ukatulizana, si ungekuwa una maisha mazuri? Kuhangaika tu leo bwana huyu, kesho bwana huyu, mibaba mijitu mizima. Lazima uchunde, yani utachunda na utaisha zaidi ya hapo.
Nakuheshimu sana. Yaani nakuheshimu sana. Kwanza mimi hata pale nyumbani kwako mimi mume wako sikumtaka. Bali yeye ndo alitaka anibake mimi. Sijui unanielewa? Kwa mama, chunga kauli zako. Ulikuwa unaniendesha kipindi wakati nipo pale nyumbani kwako. Sio ulishanifukuza nyumbani kwako? Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kunifuatilia fuatilia? Mama koma. Tena koma. Koma kunifuatilia fuatilia mtoto wa mwenzako wewe. Nini shida? Nini mbona unaifuatilia fuatilia sana? Bwanako kama unamuona ni wa thamani sana kwako, mfunge ile zipi yake anayofungua fungua ovyo. Mpige na kufuli zipi yake. Ila koma masuala kunichunguza chunguza mtoto watu. Umenifukuza nyumbani kwako. Sasa hivi naishi na maisha yangu, naendelea na maisha yangu, afu bado unanifuatilia fuatilia. Unanifuatilia nini? Mtazame kwanza sura yake.
Na hii haijaisha. Yaani ndo kwanza imeanza. Na aishi mpaka ishe. Si unanielewa? Yaani bado ndo kwanza mziki umeanza, mkoka unalika maua. Mbwa wewe. Mtoto mdogo unafalamia mambo yasiokuhusu. Unanuka maziwa polisi. Lo.
Hey. Yaani mama huyu kwa ninavyomuona anaendelea kunichokonoa chokonoa na angejua nina hasira za kutokula siku hizo tatu. Huyu mama huyu yupo siku nitakuja nimbatue na lile tumbo tazani mfuko wa kinyesi. Aendelee kunichokoza, anijui vizuri. Si nilikuwa namnyenyekea kipindi wakati nipo kwake, ila hajanijua vizuri upande wangu wa pili kusema mimi ndo kiberiti, yani ukiwasha tu mara moja tayari kishakolea. Subiri tamuonesha varangati.